Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wabunge wa muungano huo kuchukua nyadhifa za uongozi wa walio wengi katika bunge. Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi kwamba muungano wa Azimio la Umoja ndio una idadi kubwa ya wabunge. Aidha, Kalonzo amedai kuwepo uwezekano wa vinara wakuu wa Azimio kufanya mkutano siku ya Jumatano kuhusu uamuzi wa korti. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Felix Wanjala.
Kutokana na uamuzi wa mahakama uliotolewa siku mbili zilizopita kwamba Oktoba 6 mwaka 2022, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alikiuka sheria kwa kutangaza kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio unaongoza kwa idadi ya wabunge bungeni. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja kuchukua nyadhifa za uongozi wa upande walio wengi bunge litakaporejelea vikao vyake siku ya Jumanne.
On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority.
Kiongozi huyo amesema kuwa vinara wenza wa Azimio la Umoja wataandaa mkutano wa pamoja ili kutafuta mwelekeo wa muungano huo.
Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo.
Gavana wa Siaya James Orengo amekitaka chama cha ODM licha ya kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto kuheshimu uamuzi wa mahakama na kuchukua nafasi hizo za viongozi walio wengi bungeni.
Asking my party ODM, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, the court is giving you what belongs to you.
Hata hivyo, hatua hii imeonekana kupingwa vikali na baadhi ya wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza ambao wanadai kwamba wakati huu si wa viongozi kugawana vyeo bungeni bali ni kuwatumikia wananchi.
So tukienda bunge, hatutaki watu wa Azimio watusumbue ya kwamba wanataka viti ya majority pale bunge.
Mahakama pia ilimworodhesha Spika Wetangula kama anayeshikilia wadhifa huo bila kufuata sheria na kumtaka ajiuzulu kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya ili awe spika wa bunge la kitaifa. Hata hivyo, wandani wake Wetangula kutoka Magharibi walipinga uamuzi wa korti wakisisitiza kuwa chama cha Ford Kenya hakitavunjwa na kwamba Wetangula hatajiuzulu.
Unajua kuna vyama huwa inaundwa kwa sababu ya siasa. Siasa ikiisha ndio sisi chama. Sasa Ford Kenya hii ndio chama ambayo imekuwa the second oldest. Na haiendi popote kwa sababu ati ya kura ikiisha hakuna. Iko hapa, tutakuwa tu.
Who doesn't know that the third in command comes from Bungoma? But it is meaningless if we don't give him support and run to make him number one. You can get to number one by getting to number two. You can get to number one from being number two.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.